Majina naitwa Mbogo Moses Austin aka Musa Mbogo, ukipenda unaweza kuniita Moze B. Katika siku ya leo nina jambo dogo tu ambalo nataka kushare na ndugu jamaa, marafiki, vijana wenzangu. Jambo hilo ni kuhusu kuwa watofauti au kubali kuwa watofauti. Unajua bwana, katika maisha kuna jambo moja ambalo watu wengi wanashindwa kulifahamu na kulitambua. Jambo hilo ni kuwa tofauti. Unaweza ukajiuliza kuwa tofauti ni kuwa vipi au kuweje? Tunapozungumzia kuwa tofauti tuna maana kwamba namna ya kuishi, namna yako ya kuishi inatakiwa iwe tofauti, yani hautaki kulazimisha wewe na yule mfanane au wewe na yule life yenu iwe sawa, kwa sababu namna ya kuishi, mitindo ya kuishi, staili za maisha mpo tofauti. Kwa hiyo usilazimishe mfanane naye. Kwa hiyo hautaki kufuata nani kasema nini, kwa nini, kwa sababu gani, kwa malengo gani, kwa sababu wewe na yeye mko tofauti kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kujitafakari, wewe ni nani, mapungufu yako ni yapi, uwezo wako ni upi, vitu gani vizuri na bora zaidi ambavyo umewahi kuvifanya huko nyuma, ili ikusaidie wewe kufanya vile vitu ambavyo ndani yako vipo na sio kuiga lifestyle ya mtu mwingine, alifanya nini, kitu gani kizuri alifanya. Ukilinganisha na uwezo wako utashindwa kuishi maisha ambayo ni ya tofauti au maisha ambayo ya unastahili kuishi. Hakikisha kama kijana au mzazi unatoa malezi kwa mwanao au kijana wako aishi maisha ambayo ni sawasawa na uwezo wake, ila sio kuiga namna ya mtu mwingine anavyoishi, kwa sababu kama ataiga maisha ya mtu mwingine atashindwa kuishi vile inavyotakiwa. Mwisho wa siku atajikuta anapata matatizo na anashindwa kufanikiwa au kufika kwenye malengo yale ambayo alitakiwa kufika. Lakini pia kwa vijana, sasa kwa vijana ambao tumekuwa tunapitia changamoto nyingi sana, tumekuwa tukiishi maisha ya kupretend au maisha ya kuiga, hususani masuala ya mitandao ndio ambayo yanawapoteza vijana wengi sana, wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu wanakuwa na copy lifestyle, mitindo ya vitu kama hivyo. Lakini pia naweza nikakupa mfano mmoja ambao ni mfano halisia kabisa wa maisha ambao unaweza kukufundisha kitu au kukuonyesha namna gani kuiga maisha ya mtu na kutokukubali kuwa tofauti kunaweza kusababishia wewe kushindwa kufika malengo yako au ukashindwa kufanikisha lile jambo ambalo unalitaka. Katika kijiji kimoja kulikuwa kuna mtu mmoja, yeye alikuwa ana maisha ya kawaida sana, hakuwa na uwezo mkubwa sana wa maisha. Aliamua kuchukua mchele kilo 1 ambao huo mchele aliuhifadhi kwa muda mrefu sana, takriban ndani ya wiki moja hivi, ila alikuwa anaishi na majirani na watu mbalimbali walikuwa wanamzunguka pale. Alichokuwa anakifanya yeye kila siku, alikuwa anachukua ule mchele anauweka kwenye maji, anauandaa kama vile ambavyo wali unatakiwa kupikwa, anauanika vizuri, lakini majirani zake walikuwa wanamwangalia anavyofanya. Kwa hiyo akajua kwamba jamaa kila siku yeye huwa anakula nini? Wali. Lakini kumbe ilikuwa tofauti. Yeye alichokuwa anakifanya alikuwa ameuchukua ule wali, ule mchele anauhifadhi, anauloweka, anauandaa, akimaliza pale anaurudisha ndani tena, kesho anauchukua ule ule. Sasa wale majirani walikuwa kile kitu kilikuwa kinawatamanisha sana, wakaamua kumwiga yule jamaa. Kwa hiyo walikuwa wanachukua vitu vyao, akiba zao wanauza, waenda kununua na wao mchele, wanapika kila siku. Lakini kumbe yule jamaa alikuwa hapiki ule wali, alikuwa anauweka anarudisha. So kupitia hiyo story kwamba wale jamaa wengine au majirani zake walijikuta wanatumia hela nyingi sana kutaka kuishi kama yule jamaa alivyokuwa anaishi, lakini kumbe wasingefanya vile, wangeendelea na maisha yao ya kawaida, wangeweza kufika mbali kwa zile hela ambazo walizitumia kununua ule mchele kwa muda wa wiki moja ambao jamaa yeye alikuwa ule mchele alikuwa ameuhifadhi tu. Kwa hiyo sasa, ushauri au na nasaha kwa ndugu jamaa na marafiki, vijana wenzangu, kubali kuwa tofauti, usige maisha ya mtu mwingine, usige mtindo wa maisha wa mtu mwingine, usige lifestyle ya mtu mwingine, hususan kwa western culture, zile culture za nje, kwa watu wa Marekani huko na nchi za nje. Mitandao ya kijamii isikupoteze wala isikupotoshe. Zile picha wanazopiga zile kali, wapo kwenye swimming pool. Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida vya kupita. Wewe ishi uhalisia wako, ishi uhalisia wa maisha yako kabisa. Kama kwenu kipato chenu ni labda maybe ni shilingi 10,000, ishi sasa na kipato chako. Usitake kuishi maisha ya 100,000 au milioni 1 wakati kipato chako ni cha chini kabisa. Lakini pia unatakiwa usimsahau Mungu, kwa sababu haya mambo hayawezekani bila Mungu. Mkumbuke Mungu, fanya ibada, fanya maombi, Mungu akusaidie, kwa sababu hivi vitu bila kumuomba Mungu au kumtegemea Mungu ni vigumu sana kufanikiwa. Hivyo Kwa hiyo napenda kusema kwamba vijana wenzangu na watu wote kwa ujumla, kubali kuwa tofauti. Ulikuwa nami motivator speech wako Mbogo Moses 560 aka Moslang, unaweza ukaniita Moze B.